Wananiita Steven Mtea, majina yangu kamili. Kwa majina ya mtaa wananiita Bigi. Niko katika bodi ya hii timu yangu ya Kibarani United na niko na wenzangu kama bodi mzima. Huu ni kocha wangu amesimama hapa nyuma. Katika hii mchezo wa leo ni mchezo mzuri ambao mheshimiwa ameweza kutuletea hapa maeneo ya Changamwe. Unajua mashinani huku kwetu mpira upo, lakini sema tu wakubwa wale wako mbele ndio huwa umeusahau mchezo wa huku mashinani. Na tunampongeza sana kwa kutuletea mchezo kama huu. Mchezo wenyewe ulikuwa kwa fair, watu wamecheza vizuri, hakukuwa na lack of discipline kidogo tu kwa wale ambao wanajulikana tu, lakini marefari wote walikuwa kwa sawa. Na kumuhimiza mheshimiwa ni kwamba kidogo ajaribu kuongeza hii tournament iwe kama ligi katika Changamwe zone huko kote, iwe kama ligi ya huku West Coast, tuwe tunajulikana pia sisi, sababu leo tumekuja hapa kama timu sita, lakini tungependa iwe ni kila wikendi ili tuwe tunaweza kuonana, tunabadilishana idea, tunajua kuna player fulani mkali pahali fulani. Isiwe ya leo tu peke yake. Na kuhusu timu yangu tuko na changamoto nyingi. Hatuna vitu vya playing kit, hatuna vitu kama jezi, vitu kama viatu. Tungepata wahisani ambao wale wanajiweza na wanapenda talanta ya mpira waje watusaidie. Sisi tunakaa kama sisi kama board tunajitolea wenyewe, lakini hatuna wahisani wa kutuhifadhi kama board za maklabu huku mashinani. Tungependa sana jambo kama hilo lifikie wale waheshimiwa wengine, waungane waweze kusaidia talanta ya mtaani. Vijana hawa ni vijana wangu, huwa niko nao kila siku, ninakaa nao kwa mabanda za ma DSTV wapi, shida yenyewe inawakuta wananikuja wananiambia kitu fulani fulani Bigi tusaidie na kitu fulani fulani hatuna. Chenye niko nacho kama uwezo wangu ule mdogo tu, si ati ile niko na uwezo, hapana. Ni ule mdogo tu, mtu naweza nikamwambia chukua hii utanunua, utaongeza ununue, kama ni kiatu, kama ni nguo chukua hii utaongeza, lakini uwezo hatuna, ndio maana tunauhitaji huo uwezo ambao tufufue hizi timu zetu huku. Vijana kweli wako mitaani, kazi hakuna, wengi wamemaliza shule, madawa kulevya ndio wao yamejaa kwa mitaa. Tungependa sana ili kuzuia hizi vitu vyote vya malanguzi ya dawa kulevya kwa vijana huku mitaani, tuwe na vitu kama hivi, tuwe na michezo, hata sio pia kwa wanaume, pia wanadada zetu wako wanaojua kucheza mipira, michezo tofauti tofauti, waweze kuwekwa katika hizi vitu. Yangu ni hayo.
So unaweza mwambia nini kuhusu wenye Samia upcoming MCA, si ndio? Okay, kitu gani unaweza mwambia the time akiingia kwenye uongozi?
Mheshimiwa, kile namuombea ni kila laheri aweze kupita. Tumeona huu ni uwezo wake mdogo ameanza, na tuna imani kwamba akipita atakuwa na ule mkubwa, atatuletea mambo mengi. Ile ningependa concentrate nao sana ni upande wa mayouth. Mayouth tumepotea sana mitaani, kusema ukweli. Ange concentrate na mayouth, wanadada, vijana kwa pamoja na hata wazee wetu, tuweze ku create jamii yenye itakuja kutusaidia mbele. Upande wa makazi, kweli kucheza mpira, mtu anacheza mpira. Je, huyu mtu akicheza mpira, je, hii shilingi anaitoa wapi ya kwenda kukula jioni? Je, akitoka hapa ataenda kutafuta muguka ama miraa? Hiyo tunataka tuzuie hiyo kitu. Tunataka mtu apate kazi akijua kweli nikitoka jioni kazini kuna pale naenda kufanya mazoezi. Sio akitoka kwa boli anaenda kwa muguka, kwa mabezi, Anaenda kukaa kwa mapombe, kwa mangwe. Awe na kazi na pia ajaribu ku create job opportunities. Ule uwezo wako nao kwa sasa, hata akija akipita pia awe na ule uwezo wa ku create job opportunities kwa hawa mayouth, wawache kukaa kwa mabezi mabarabarani, kwa mapombe, ili mtu akijua anatoka kazi na ako kwa club fulani, Jumamosi anatakana pale fulani, hata aenda kukaa pale kwa miraa. Hiyo ndio kitu tunataka, create job opportunity na pia kuemphasize wa youth waje kwa hizi games ambazo zitawa keep busy huku na huku, huku na huku.
So about the sanaa iko chini ama iko juu?
Kwa upande wa sanaa Mombasa, sanaa ipo. Sema ni sanaa Mombasa iko na mashinani huku vijijini kama huko Kibarani, Wapunda, wapi wapi, Changamwe, Magongo, Mpotrizi, Migadini, Chaani, huko Kipevu, talent ziko.
Na huku mashinani.
Talent hizi ziko lakini zimeharibiwa na uraibu. Talent ziko lakini uraibu ndio umeharibu hizi talent. Lakini zikichukuliwa maanani, ziletwe karibu na zifanye kazi, watu tutawaona mpaka Arsenali wapi.
PSG wapi huko kote, Barcelona, watu wako wakwenda. Sema tu ni ile udhamini hakuna.
Okay, mimi naregesha kamera hii, naregesha shukrani kwa mnenaji kochi wetu hapa, ameweza kunena yale yalikuwa yanamchoma, na ningependa kushukuru pia kwa mheshimiwa, na pia kama uko hapo nyumbani unatutazama sisi, tuko hapo live kwa all the platforms, tuko hapo na shukuru kabisa. Thank you for that.